2026 katika baraza hili tukufu kwa tarehe ya leo. Niwapongeze kwanza kwa kuandaa baraza hili, lakini pia niipongeze halmashauri kwa kazi nzuri ambayo inaendelea kufanya. Waheshimiwa madiwani, mnafanya kazi kubwa sana kwenye kata zenu, hongereni. Naomba niwasifie kwa sababu nimepita kwenye baadhi ya kata zenu, nimeona kazi ambazo mnazifanya. Niwapongezeni sana. Kikubwa niwaombe tuendelee kushikamana, tuendelee kuwatumikia wananchi ili tuweze kutimiza azma ambayo wananchi wametutuma, lakini tuweze kudumisha amani na utulivu kwenye maeneo yetu kwa lengo moja tu la kuendelea kuleta maendeleo. Tuna wakati mchache sana kuendelea kuwatumikia, nafikiri mwaka umebakia miezi tu. Kwa naomba kila diwani aweze kujipanga vizuri, lakini pia tuendelee kusemea yale mambo ambayo yameshafanyika. Katika ziara zangu nimegundua wananchi kuna mambo mengi hawajui. Niombe madiwani kila mmoja kwenye kata yake. Sisi tumeshaanza ziara ya kata kwa kata. Tutafika kwenye kata zenu, tutahitaji diwani uyasemee yale ambayo yamefanyika. Mambo ni mengi lakini wananchi hawajui. Na kazi kubwa mmeshaifanya madiwani pamoja na waheshimiwa wabunge wetu. Niwapongezeni sana kwa kazi nzuri ambayo mmefanya. Mimi na ofisi yangu tutaendelea kuwapa ushirikiano kwa muda wote ili kuhakikisha ile azma ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan inafikiwa, lakini na ile azma ya wananchi kuona mabadiliko na maendeleo kwenye kata zao. Lakini wapongeze wataalamu wetu, mmekuwa mnafanya kazi usiku na mchana. Lakini kikubwa ambacho niwaombe, kuna watu tumeingia nao mikataba ya kutekeleza miradi ya maendeleo. Kumekuwa kuna delayment kubwa sana. Nafikiri baadhi mnaweza kama mashuhuda huko kwenye kata zenu. Ibidi tutumie nguvu ya ziada ofisi yetu kuhakikisha kwamba tunawalazimisha wanakuja kutekeleza miradi. Kuna miradi ya barabara, mkandarasi juzi tumemlazimisha kuja, lakini pia kuna utekelezaji wa mochwari na baadhi ya miundombinu kwenye hospitali yetu ya halmashauri, kwa maana hospitali ya wilaya. Niombe sana ushirikiano uwepo baina ya wataalamu na madiwani, na kama inatokea delayment yoyote tusiruhusu tulaumiwe na wananchi. Tushirikishane, ofisi yetu iko tayari kuwapa msaada muda wote kama ambavyo tumefanya juzi. Na niwapongeze mtaalamu wa ujenzi pamoja manunuzi na mkurugenzi kwa hatua ambazo tumeanza kuzichukua kwa pamoja. Kuna sehemu lazima tutumie nguvu kidogo ili kazi iweze kwenda, kwa sababu tuna muda tutatakiwa kuyasemea yale yaliyofanyika. Sasa kama hajafanyika na wananchi wanayajua, tutahukumiwa sisi, atahukumiwa Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo bado naendelea kusisitiza ushirikiano, Mheshimiwa Mwenyekiti, baraza hili pamoja na ofisi zetu, ili tufanye kazi kwa pamoja, kwa sababu likiharibika jambo wote tutalaumiwa, si ndio jamani? Na yakiwa mazuri wote tutasifiwa. Basi tuendelee kushikamana ili kazi ziweze kuendelea. Baada ya kusema hayo, kwa kweli nawashukuru kwa kunipa nafasi hii na nawaombea kila jambo liende vizuri mpaka kwenye kata zetu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Sisi kama madiwani katika bajeti ya mwaka huu ya 2025/26 ni bajeti ambayo kwanza inalenga kusudi la wananchi wa halmashauri ya wilaya ya Tarime. Jambo lingine katika vipaumbele ambavyo vimewekwa ambavyo viongozi wengi wamepita hapo wakivisemea, mfano stendi ya Ngerengere imewekwa na soko la Sirari limewekwa, limetengewa bajeti. Kwa hiyo katika swala ni swala jema ambalo kwa wananchi wote na pamoja na makusanyo yetu ya mapato ya ndani yanaweza kasaidia kwa ajili ya ukuzaji wa uchumi katika halmashauri yetu ya wilaya ya Tarime. Kwa hiyo vile vile kwa sababu halmashauri ya wilaya ya Tarime ni kubwa, sasa ni vitu ambavyo tunaweza tukasema kwamba unaweza ukatengewa fedha kadhaa lakini baadaye kaende ikapunguzwa, ni kwa sababu ya ukubwa wa halmashauri. Lakini cha msingi ni lengo ni moja katika halmashauri ya Tarime kwamba tujenge mapato, ukusanyaji wa mapato na vile vile na vitega uchumi vya mapato. Kwa mimi ninaamini ya kwamba kwa fedha ambayo nimetengewa itakuwa ni fedha ya mwanzo kwa ajili ya ujenzi wa soko la Sirari ambalo limetengewa kwa milioni 600, lakini zimepunguzwa zimefanya milioni 300. Lakini mimi ninaamini ya kwamba hizo zinaweza zikafanya awamu ya kwanza kulingana na malengo kwamba ni soko la mkakati, ni soko la kimkakati. Kwa hiyo naamini kwamba fedha itakapotengwa, itakapowekwa kwenye halmashauri, kwa itakuwa ni endelevu, kila baada ya mwaka itakuwa inatengewa fedha kwa ajili ya utengenezaji wa soko hilo la Sirari. Ushauri wangu kwenye halmashauri kwa ujumla, Kwa sababu fedha ambazo zimetengwa hususan haziwezi kumaliza fedha kwa ujumla, lakini cha msingi ni kwamba kwa miradi ambayo tumeitenga, miradi ya kimkakati ambayo imetengewa fedha, kwa hiyo tunaamini ya kwamba na kwa sababu ni mwaka wetu wa mwisho wa bajeti katika 2020 mpaka 25, tunaamini kwamba hata miaka mingine itakapokuwa imekuja, basi kwa sababu tumeweka ni jambo la kimkakati litaendelezwa na watakao kuwepo au na sisi tutakapokuwa tumerudi.
Naitwa John Muhabasi Marwa, ni diwani kata ya Nyalelo. Mimi binafsi nishukuru sana bajeti hii ambayo tumepitisha. Kweli ni bajeti ambayo imelenga mahitaji ya wananchi mengi sana, hasa kwenye kata yangu. Vipaumbele vile ambao wananchi wanasemea, nimehakikisha kwamba vimeingia na vinakwenda kutatua kero nyingi sana kwenye kata ya Nyalelo.